Swala la riziki anatoa Mwenyezi Mungu. Swala la kwamba napotea, sijui napoteaje. Unapotea afu una sign dili kila siku, basi itakuwa upotevu mzuri. Na katika hali hiyo ningeomba niendelee kupotea. Kama na sign dili alafu hao wanaosema wako juu hawapate hata dili ya kutangaza hata ubuyu, alafu nasema nipata dili anapotea, ni mambo ya kishabiki. Tunao wenyewe wanajua mimi siwezi kupotea na kupotezwa na binadamu isipokuwa Mwenyezi Mungu akiamua kupandisha na kupandisha, akiamua kushusha anakushusha. Na kwao niwaambie waendelee kufanya kazi bila kumwangalia Haji. Unajua shida kubwa tumwangalia Haji. Unataka kuwa kama Haji, unalazimisha kitu. Mimi siwezi kufanya kazi za kulazimisha kitu, na nadhani niliyofanya na naendelea kuyafanya. Ukiacha ubishi wa kwenye uso na kwenye mdomo, labda utatamka moyoni, unajua kazi tulifanya ni ipi, na usione kwamba haya makampuni yanakuja tu. Hawa wanafanya research, hawa hawakurupuki, wanafanya tafiti. Hawawezi kukupa hela yao tu hivi hivi, wanafanya utafiti, wanajua nguvu yako, wanajua ushawishi wako. Katika hali ya kawaida wewe kila mwezi unapata dili ya kampuni mpya, alafu Mswahili mmoja anakaa anaandika anapotea, lazima kidogo akili yake imefyatuka. Ha? Hapa kuna Watanzania mastaa wakubwa kweli kweli, hawawaoni hawa. Ha? Sasa unadhani kwamba ni jambo jepesi eh? Unafanya kazi ya siku mbili siku tatu ushakuwa mkubwa tayari, unasema mimi nimekuwa mkubwa. Haya, sisi tunaombea, mimi naombea waendelee kufanya kazi na nawatakia kila la heri katika kazi zao. Ningetamani kuwa na kina Haji wengi zaidi. Watu wengi hawajui. Mimi natamani tuwe wengi, idara, sekta au tasnia hii ya usemaji nayo iwe ina watu wengi wazuri, lakini hata wakija hata wakifanya nini, bado tuheshimu watu ambao wamefanya mambo makubwa katika tasnia hii. Kwa hiyo mimi kwangu labda nijibu swali hilo, nawatakia kila la heri na naombea wafanikiwe zaidi. Haipendezi kuwe na msemaji mmoja tu. Kwa hiyo ningependa watu wengi zaidi wawe wakubwa na wapate riski, wajitanue, waweze kuwa na lugha nzuri, waweze kuwa na ushawishi mzuri, wafanye kazi kwa bidii, na wakikubwa wasimwangalie Haji usoni. Ukimwangalia umefeli. Yaani kila unapofanya kazi usiniangalie mimi wala usinifikirie. Ukinifikiria mimi, ukitaka kwa ajili ya kushinda mimi, huwezi, kwa sababu mimi tayari nisha prove beyond reasonable doubt kile ambacho Mungu amenipa.
Okay, kwanza Haji nakupongeza.